Naam, baada ya kupata mapumziko mafupi, sasa hebu tutoe maana ya hizi beti. Maana nazungumza na Waswahili, Waarabu pia nazungumza nao hapa, maana hii Africa TV bwana, Africa TV inapatikana mpaka Uarabuni huko, Saudia ipo inapatikana kwa wale, na kuna Waswahili pia wako Saudia na Waarabu pia wapo Qatar, Dubai, Abu Dhabi huko, Muscat, Afrika ndo usiseme, Congo DRC, ukiingia Burundi, ukiingia Uganda, ukiingia Rwanda, Tanzania, wapi. Kwa hiyo wale ambao hawajui Kiswahili, hebu niwape utamu kidogo, wale ambao hawajui Kiarabu. Huyu mwanamke alikuwa amrusharusha mwanawe, amuimbia kama wewe unavyomwimbia, wewe Mwafrika unavyomwimbia mwanao kwa lugha yako, kama ni ya Kikongo, sio Motema na Ngai na nini huko, kama ni lugha ya Kireno, kama anasema mali abi Hamza la yatina, anani babie wana huyu Abu Hamza, mbona haji nyumbani? Sikiliza maneno ya mwana kike huyu, Kazaa mtoto wa kike, kapata naye shida, tumbo lile miezi 9 mpaka akajifungua, anaona mauti haya hapa. Leo baba yake haja hata kumshumu mtoto. Jamani, ndivyo kweli hivi? Basi yasema mali abi Hamza la yatina, anani Abu Hamza asiyekuja nyumbani, ana nini? Yadhallu fil baiti alladhi yalina, akaa kwenye nyumba ambayo ni ya jirani yetu. Haji hapa, aka huko huko, ashinda huko, alala huko, kailula ni huko, huku kwetu haji. Ana nini jamani huyu mume huyu? Ghadbana alla nalida albanin, amechukia, ana hasira tu kwa sababu sisi, mimi sizai watoto wa kike, sizai watoto wa kiume, ndio hasira yake. Haji nyumbani, kailula ni kwa jirani, kulala kwa jirani, eti sababu sisi twazaa watoto wa kike, mimi nazaa watoto wa kike tu, sizai watoto wa kiume. Tallahi, na apa kwa Allah, na apa kwa Mwenyezi Mungu, na apa kwa Allah, ma dhalika fi aidina, hili haliko kwenye mikono yetu sisi wanawake. Sisi sio tunaopanga kuzaa watoto wa kiume au kuzaa watoto wa kike. Wa inama sisi nakhudhu ma utina, twachukua tunachopewa. Kile tunachopewa ndicho tunachokichukua na tukakizaa hicho hicho. Wa nahnu kal ardhi lizariina, sisi ni kama vile ardhi kwa hao wanaolima, kwa wakulima. Anachopanda mkulima kwenye ardhi ndicho anachokipata. Yani numbitu ma qad zarauhu fina, tunakiotesha kile ambacho wamekipanda. Haya, ugomvi wa nini? Ugomvi wa nini? Kwa hiyo huyu mwanamke alikuwa akiimba hiyo, mali abi Hamza la yatina yadhallu fil baiti alladhi yalina ghadbana alla nalida albanina tallahi ma dhalika fi aidina wa innama nakhudhu ma utina wa nahnu kal ardi lizari'ina numbitu ma qad zara'uhu fina. Mali abi Hamza la yatina. Asikitika, jamani, Abi Hamza mbona huji nyumbani? Abu Hamza njoo, kwa nini huji? Yadhallu fil baiti alladhi yalina. Abu Hamza wakaa nyumba ya jirani ambayo tuko jirani nayo, inayotufuatia sisi tukitoka yetu ni hiyo. Sababu ghadbana alla nalida albanina, umechukia kwa sababu mimi sizai wana wa kiume. Tallahi, na apa mume wangu Abu Hamza, dhalika fi aidina, dhalika ma fi dhalika fi aidina, ma dhalika fi aidina, hilo halimo kwenye mikono yetu, halimo kwenye uwezo wetu sisi, halimo ndani ya uwezo wetu sisi wanawake. Wa innama na'khudhu ma utina, sisi twachukua kile tulichopewa. Wa nahnu kal ardhi lizariina, sisi ni kama vile ardhi kwa wakulima, kwamba mkulima akipanda mahindi atafuna mahindi, akipanda maharage atafuna maharage. Numbitu ma qad zarauhu fina, sisi ndo twaotesha, utakuja kuvuna ukipanda maharage. Haya ni wewe, mbeguzo za watoto wa kike si wa kiume. Haya ugomvi wa nini? Naam. Faharakat hadhihi alkalimatu mashaira. Allahu akbar. Faharakat hadhihi alkalimatu mashaira wa arafa anna Allaha huwa alwahib yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Yani faharakat hadhihi alkalimatu mashaira, haya matamko haya yakatikisa hisia zake. Faharakat hadhihi alkalimatu mashaira, haya matamko yakatikisa hisia zake yule mwanamume Abu Hamza, ambaye yani matamko haya tuliyoyasoma hapa nyuma, yani mali Abi Hamzata la yatina yadhallu fi lbeiti alladhi yalina ghadbana alla nalida albanina tallahi ma dhalika fi aidina wa innama na'khudhu ma utina wa nahnu kal ardi lizari'ina numbitu ma qad zara'uhu fina. Allahu akbar. Naam, faharakat hadhihi alkalimatu mashairahu. Haya matamko yakatikisa hisia za Abu Hamza. Akajua Abu Hamza anna Allaha huwa alwahib, akajua kwamba Allah ndiye anayetoa, ndiye anayempa mtu amtakaye watoto wa kike na ndiye anayempa mtu amtakaye watoto wa kiume, tena bure, hakuna rushwa, hakuna kulipia, hakuna nini. Naam. Waraha yuqabbilu zawjatahu wabnatahu, akaenda nyumbani bwana, akarudi akawa ambusu mkewe na binti yake aliyezaliwa. Jamani, Allahu akbar. Abu Hamza wenake ya Sheikh Abu Hamza eh? Akarudi maneno haya matamu. Huyu mwanamke naye alikuwa ni mwanamke kweli kweli, sio angekuwa foka hii hataki watoto wa kike eti mbona yeye hivi na yeye alimpa maneno mazuri tu. Maneno mazuri yanamtoa nyoka pangoni. Na wewe mami Sheghele, nawe uwe hivyo eh? Uwe kama mumeo kuna jambo la muudhi, lakini wajua kwamba yuko kwenye makosa huyu. Allah kaelekeza na akasema kadha kadha, mume wangu amejisahau. Watoa maneno kama haya nawe mazuri, mumeo akiasikia sasa, kweli mimi nimekosea. Ndio maana jamaa ile faharakat hadhihi alkalimatu mashaira. Naam, haya matamko yakatikisa hisia zake. Hisia zake zile, kweli. Hapo hapo akajua, akarudi kabisa na akajua anna Allaha huwa alwahib, Allah ndio anayetoa. Akakumbuka na aya hii kabisa, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Hawa ndio wale watu ambao tadhakkaru idha massahum taif min ash-shaytan tadhakkaru. Basi waraha yuqabbilu zawjatahu wabnatahu, akenda nyumbani bwana, akawa anambusu mkewe na anambusu mwanawe. Raha si raha, wallahi raha. Naam. Warafrafat ala alkhibai alama saadat min jadid, yani furaha tena, kama vile bendera ikawa yapepea namna hii, furaha pale nyumbani zikarudi upya tena. Kumbe alijiona yuko kwenye makosa, kumbe usahihi ni huu. Naam. Kwa hiyo wa mawqifu zawjaini idha lam yarzuquhum Allahu auladan kahal man yarzuquhum Allahu bilbanat. Kwa hiyo msimamo wa wale watu ambao nao hawajapewa watoto, hal kadhalika ni kama msimamo wa hawa watu ambao wamepewa watoto wa kike ambao hawawataki. Ndio misimamo yao wale ambao nao hawajapewa kabisa watoto, misimamo yao nao ni kama hawa ambao wamepewa watoto wa kike. Fa fi ghalibi alahyani tandali'u niranu alfurqa washatati litadammur awasir almahabbati walmawadda warahma fala yabqa min alhayati zawjiyya illa atlal tamrahu fiha ash-shayatinu farha bima kasabat aydihim. Naam, angalia matatizo hapo. Yani katika ghalibu ya mara kwa mara, yani mara kwa mara hali zikiwa kama hivi ndio wanapatikana wale mashetani, wanawasha moto wao, moto wa kuleta farka, kuleta watu kutawanyika, kukata, kuangamiza kabisa njia zile za upendo na kuoneana huruma. Hakubaki kwenye maisha ya ndoa ila yanabaki magofu tu yale ambayo magofu ambayo si nyumba tena, yani inakuwa watu wamo, lakini kama hamna watu mle nyumbani, hamna furaha, hamna lolote, kuna baki ni magofu tu. Na magofu kama tunavyojua yanakaliwa na mashetani, majumba mabovu haya hawakai watu, wakaa mashetani. Sasa nyumba ambayo watu hawapendani, vurugu imetokea, ni kama vile gofu halina watu. Maana nyumba atakiwa iwe na upendo, kuna subira, kuna amani. Sasa hapa hakuna amani, hakuna upendo. Kwa hiyo kama ni magofu tu ambayo shetani yupo pale, amekita bendera yake inapepea, anafurahi kwa mambo ambayo mmeyafanya nyinyi wenyewe, bima kasabat aidihim, haya mmeyataka nyinyi wenyewe, na sana ni wewe mume, kisa basi. Kwa hiyo Inna ala alazwaji fi halati adami alinjab an ya'khudha biasbabi tadawi almashrua, kinachotakiwa kwa mke na mume ambao hali ya kizazi haijapatikana, maana hii haitokei kwa mke tu, hata mume pia inatokea kwake akawa hana nini, hana kizazi. Kwa hiyo hali kama hizi zikitokea, ni wajibu wa mke na mume wachukue sababu za kutibu huu ugonjwa, atadawi almashrua, watibu ugonjwa huu kwa njia za kisheria zinazotakikana, watibu ugonjwa huu kwa njia za sheria zinazotakikana, wa bisabrin, alafu wawe na subira. Sio hiyo tiba ikifanywa tu basi iwe kwamba mwaka huu huu mtoto apatikane. Subira pia ipatikane. Naam, wa anat, upatikane na nini? Na ule upole wasio na raha, litahdidi sababi dhalika, kwa kule kufuatilia sababu ya jambo hili labda. Fa inna Allaha tabaraka wa taala, kwani hakika Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala au Allah tabaraka wa taala, ma khalaqa daan illa wa anzala lahu dawaa, hakuumba ugonjwa ila kila ugonjwa kauteremshia dawa yake. Likulli da'in dawaa, kila ugonjwa una dawa yake. Waqad taqaddamat ulumu tibbi fi al-awanati al-akhira, yani tiba, mambo tiba hizi zimegundua tiba za hii wakati wa karibuni karibuni hivi kwamba zimefanywa tiba kuhusiana na mambo haya, kwamba mtu ameonekana ni tasa, lakini pia akafanyiwa matibabu bifadlillahi tabaraka wa taala wa rahmatihi wa asbaha min almumkin, yani kwa fadhila za Allah mtukufu na rehma zake, basi tiba hizi zilizofanywa basi kumepatikana uwezekano wa kuwatibu watu akthara min 80%, yani asilimia 80 watu wametibiwa ambao walionekana kwamba ni tasa, hawana kizazi, min halati al-aqib, walhamdulillahi rabbil alamin, watu ambao ni tasa wametibiwa na wamepata watoto. Kwa hiyo wanaqulu lizaujaini ma, tunachowaambia wazazi wawili, baba na mama, hawa wanandoa wawili, tunachowaambia laysat saadatu muktasiratan ala wujudi alawlad, furaha ya ndoa au wema au furaha haishii tu kwenye kupata watoto. Wal auladu min arrizqi, watoto vile vile ni katika riziki, kama unavyoruzukiwa pesa, chakula ukapata na nini. Kwa hiyo watoto halikadhalika, watoto vile vile pia ni katika riziki alladhi qasamahu Allah, riziki ambayo ameigawa Allah jalla waala. Wala dakhala lilmarzuqi fihi, hana nafasi ya kuingilia hii habari ya riziki kiumbe yoyote yule. Kwa hiyo kama unavyoona unavyotoka kufanya riziki au kutafuta riziki, unavyokaa sokoni kwenye maduka yako yale, umekaa kwenye duka na mwenzako ana duka lake, au wewe unauza kigenge hapa, mwenzako yuko hapa, unauza nyanya hapa, mwenzako anauza nyanya hapa, lakini watu wananunua nyanya kwa mwenzio kwa wingi zaidi kuliko kwako. Huwezi ukawalazimisha watu kwamba kwa nini hamnunui kwangu, mnanunua kwa huyu. Hapana, hile ni riski, kasamahu Allahu, ameigawa Allah. Kwa hiyo hata watoto ni hivyo hivyo, mwenzako apata watoto kila kukicha, wewe umetangulia kwao na miaka 5, mwenzako anakuja nyuma anapata watoto, wewe huna mtoto hata mmoja. Kwa hiyo hii ni riski kutoka kwa Allah. Wala dakhala lilmarzuqi fihi, wala hana nafasi ya kuingilia. Huwa anayepewa riski hana nafasi ya kuingilia kwenye jambo hili. Wa Aishatun ummul mu'minin radhiyallahu anha. Wallahi haya maneno nasema na huzuni, lakini si huzuni ya hivyo, ni kibinadamu, lakini ni vile vile ni mipango ya Allah. Wa Aishatu ummul mu'minin radhiyallahu anha, mama Aisha, mama wetu waumini wote sisi, mama yetu huyu, lam tanjub, hakupata mtoto, hakuzaa. Raghma dhalika kanat min ahabbi nisai nabii sallallahu alayhi wasallam ila qalbi, pamoja na kwamba alikuwa ni katika, yani wanawake, yani katika wake za Mtume alikuwa ni kipenzi cha kwanza kabisa katika wanawake anaowapenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni Bibi Aisha radhiyallahu anha. Lakini wa Aisha ummul mu'minin, Aisha mama yetu, mama wa waumini wote radhiyallahu anha, lam tanjub, hakuzaa.
Hakuzaa, hakupata mtoto hata mmoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akiulizwa Mtume katika watu unaowapenda zaidi nani, alikuwa akasema Aisha, lakini Allah hakumpa mtoto. Kwa hiyo tumwachie Allah jalla waala, na hii nayo ni sababu ambayo inasababisha magomvi katika ndoa, kama wale watu wenye ndoa wenyewe hawana dini. Tuishie hapa kwa leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.